Kule mbinguni hakuna mavazi. Ile utapata ile kitani nyeupe, kuna kitani nyeupe utavalishwa, ile yenye mabadiliko. Biblia inasema kwamba kufumba na kufumbua kila jicho litamuona. Ina maana ya kwamba hauwezi kumuona Mungu, lazima ufe. Kila mmoja wetu hapa ataonja mauti. Unanielewa? Ukishaonja mauti sasa ndio utakuja ufufuliwe. Kwenye kufufuliwa sasa, unapoamka kwenye kaburi unaamka na nguo ingine. Inaitwa kitani nyeupe. Ile Yesu alikuja nayo kutoka mbinguni. Unakumbuka wakitafuta pale mahali wameunganisha hiyo nguo, wale jamaa pale kwa msalaba wakasema hawaoni mahali nguo imeunganika. Mna habari ama hamuna? Watafuta ni mshono wapi? Mshono kama huyu fundi hii unajua imeunganika hapa hivi ndio ikaunganika na hii. Hakuna kwa Yesu. Wakatafuta huko hakuna. Wakasema hii tunapiga kura, mtu achukue mmoja, maana hii ni unique. Hizo ndio nguo tutakuwa nayo. Na sio nyingi, unaamka nayo na unaishi nayo milele. Haichafuki. Hakuna kufua, hakuna sabuni. Huko hakuna kiu, hakuna. Kule kazi ni kuabudu tu. Wewe ukipata mahali pa kusimama na kuinama hivi, wewe kazi yako itakuwa tu nini? Ndio maana huku tunawaambia tufanyeni mazoezi, tukienda kule tusiwe wageni. Sasa hapa tukwambia ruka kidogo, unafanya. Sasa wewe unaruka ama unafanya nini kwa kweli? Ruka ruka, wewe unafanya hivi. Ruka kidogo kule. Itakuwa ni ukiwa katika wale wa kuruka na kucheza utakuwa unacheza kweli. Ukiwa ni kwa wale wa kusujudu, unainama chini, unapiga magoti chini, wewe kazi yako unainamia hapo, utakuwa hapo. Wale ambao watakuwa kazi yao tu ni kusujudu tu kwa Mungu, amesimama hivi tu anafanya hivi. Wastahili Bwana. Yao mwanzo mpaka hakuna usiku hakuna mchana. Wewe kazi yako ni wastahili Bwana. Wastahili Bwana. Wastahili. Hata unafikiria kuna keki hapo, hata kuna java, hakuna. Wastahili Bwana. Mchana wastahili, hakuna. Huku ndio ukule hizi vitu. Sasa mkimbilie Mungu upone uwe na afya.